Kwamba sasa hivi tunataka tuhame kwenye kuangalia mafanikio kwa kutazama idadi ya vijiji tulivyounga. Sasa twende kuangalia wananchi wangapi wameungwa na huduma ya umeme. Na ni kweli hii ndio maagizo ya wizara na ndio mtazamo pia wa wakala kwa wakati huu, na nina imani pia hata ndugu zetu wa TANESCO wana maagizo yanayofanana na hayo. Kwa sababu ukweli ni kwamba kijiji hakitumii umeme. Umeme unatumiwa na wale watumiaji wenyewe ambao ni wananchi au wakazi wa maeneo ya vijijini yoyote ule. Kwa huo ndio mtazamo tunaoenda nao sasa hivi. Kwa mfano tumesema hapa kwamba mpaka tutakapomaliza mwaka ujao wa fedha, maeneo vijiji vyote 12,345 vitakuwa vimeshafikiwa na huduma ya umeme. Lakini hiyo inamaanisha kwamba wananchi wote wanatumia umeme? Pengine jibu lake ni hapana. Kwa hiyo ni kweli unachosema na ndio dhamira yetu iko huko. Na ndio maana nikasema mwanzo kwenye moja ya majukumu yetu sisi tuliojipa ni kuhamasisha matumizi ya nishati bora vijijini. Kwa hiyo kuna maeneo kadhaa ambayo tunayafanya ili kuhakikisha tunatimiza hayo malengo. Moja, tunahamasisha wananchi kwanza kuweza kuomba huduma na kuungiwa hizo huduma zenyewe ili wananchi wengi sana wapatikane. Lakini jingine pia ni kuendelea sasa kupanua zaidi mifumo ya usambazaji umeme ili kufikishia wananchi waliokuwa pembezoni mwa miji. Na kama mnavyofahamu, miradi ya REA imekuwa ikifanyika kwa awamu. Tuna miradi ambayo mwanzo nimeisema kwa Kiingereza inaitwa grid extension, yani kupanua ile mifumo ya usambazaji iliyoungwa na gridi ya taifa. Lakini humu humu ndani tena tumetengeneza miradi mingine tunaita ya ujazilizi. Miradi ya ujazilizi ambayo tulishafanya mradi wa ujazilizi namba 1, sasa hivi tuko mradi wa ujazilizi namba 2A huko kwenye hatua za utekelezaji, na tutakuja namba 2B na tutakuja namba 2C. Hii zote ni hatua za kuhakikisha kwamba kila mwananchi anafikiwa na hiyo huduma. Kwa hiyo ni kweli kwamba tunakuelekea sasa, baada ya kumaliza hili la kwanza, tunaanza kwenda kumtafuta mwananchi mmoja mmoja. Katika kutengeneza mifumo ya umeme kuna utaratibu wake. Kwanza, kama unataka Dar es Salaam kila mwananchi awe na umeme, la kwanza lazima uwe na mfumo kuutoa umeme Kidatu kuufikisha Ubungo. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Ukifikisha utasema nimeshaufikisha umeme Dar es Salaam. Hatua inayofuata sasa ni kutoa Ubungo kuhakikisha unaupeleka kwa kila sehemu. Na ndugu zetu wa TANESCO nafikiri mnafahamu hilo, wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo haina hiyo hiyo ya utekelezaji wa miradi ya umeme pia inafanyika kwenye maeneo ya vijijini. Hatua ya kwanza ni kuiondoa gridi kwenye maeneo ya miji kuipeleka kwenye maeneo ya vijijini, alafu baada ya hapo ni kuishusha chini kwenda kwa mwananchi mmoja mmoja. Na umezungumzia wa Malawi, lakini kabla hata ya Malawi kuna nchi kadhaa zimesha kuja kujifunza. Hata ndugu zetu tu wa jirani hapa Rwanda, Uganda, Kenya na wale wa Lesotho wamekuja, wa Botswana wamekuja kujifunza. Na wamekujaje kujifunza katika vitu ambavyo tumeongea nao? Ni kwanza ni mifumo, utaratibu wa kukusanya rasilimali kwa ajili ya kutekeleza miradi yenyewe, kwamba REA kama wakala wa serikali inapata wapi nguvu hasa za kifedha kwenye kutekeleza hii miradi. Tumeongea nao. Lakini la pili ni jinsi ya kubuni na kuendeleza hiyo miradi yenyewe, tumeongea nao. Na tatu ni kushirikisha wadau wengine wa maendeleo katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi hii ya nishati vijijini, tumeongea nao. Lakini jingine ambao tumeongea nao ni mfumo mzima wa usimamizi, mfumo mzima wa manunuzi, tumeongea nao. Kwa hiyo wamejifunza mambo mengi sana, na tunatarajia kwamba nchi nyingi Zitaendelea kuja kujifunza kutoka kwa Tanzania. Kwa hiyo pia ni moja ya mafanikio ambayo ni moja ya dalili kwamba kama nchi tumefanikiwa sana kwenye miradi ya kusambaza nishati za umeme vijijini. Kila kwenye mafanikio kunakuwa na changamoto, na kamishna aligusia kidogo. Moja ya changamoto ni kwamba ule uhitaji mkubwa sana wa mahitaji ya huduma vijijini, lakini kwa mtazamo chanya, hiyo huwezi kuisema ni changamoto. Hiyo ni fursa, kwa sababu wananchi tunataka sisi wananchi wahamasike. Tunataka wananchi wahamasike sana. Ndio maana tukasema moja ya vitu ambavyo tunafanya ni kuhamasisha wananchi wapate huduma. Kwa hiyo tunaposikia wananchi maeneo fulani wanahitaji huduma, ama kwa kutuomba au kwa kulalamika, sisi hilo tunalichukua kama ni jambo jema na tunalifanyia kazi. Tulipotoka ni mbali na tunapoelekea ni karibu zaidi. Kwa hiyo tutawafikishia wote. Lakini maeneo mengine ambayo ni changamoto, moja kwanza ni baadhi ya maeneo sio wananchi wote ambao tunapeleka umeme wanakuwa wanako tayari kutumia huduma ya umeme. Hiyo ni changamoto. Ukishafikisha miundombinu sehemu, basi unatarajia watu wengi watajitokeza, tutawaungia umeme. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto, japo kwa kiasi kikubwa sasa hivi inaanza kupungua kwa sababu tunaendeleza mipango ya kuhamasisha wananchi ili waweze kuungiwa umeme. Na pia kuna hatua nyingine tumezichukua. Kuna baadhi ya maeneo wananchi mwingine tu umeme umemfikia hawezi kushindwa kuunga kwa sababu gharama za kuunga umeme zote zimelipiwa na serikali. Zimelipiwa na serikali. Lakini kufanya ile wiring ya ndani kidogo inakuwa kwao ni mzigo mkubwa kwa maisha ya vijijini. Na wiring ya ndani inafanya na hawa wakandarasi, yani hawa wiremen wapata leseni ya kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo kuna swala kununua vifaa, kuna swala kumlipa yule mkandarasi. Baadhi ya wananchi kidogo hiyo kwao linakuwa gumu, lakini kama wakala tumekuja na chombo kile ambacho kinaitwa umeta kwa Kiswahili, lakini jina lake kwa Kiingereza ni red board, ambacho mtu kama anashindwa kufanya wiring yake ya ndani, unamwekea kile kifaa, basi unaingiza umeme kutoka kwenye mita, anaanza kutumia kutoka pale. Anapata taa moja, anapata socket outlet mbili, na inakuwa na main switch na circuit breaker. Kwa hiyo mpaka atakapopata uwezo baadaye anaweza kuendelea. Hiyo moja ya changamoto. Changamoto nyingine ni nusu kwa nusu. Upande mmoja unaweza ukaita ujuma, lakini la pili ni wananchi kutokuwa na ule mwamko wa kutunza miundombinu ya umeme vijijini. Tumekuwa tukipokea matukio kadhaa ya uchomaji wa nguzo kwenye maeneo ya vijiji. Na hii kwetu sisi ni changamoto kubwa sana. Tuna nchi inatumia fedha kwenda kujenga miundombinu ili mwananchi afaidike. Halafu anatokea mwananchi mmoja ama kwa makusudi au kwa kutokuwa mwangalifu anawasha moto, nguzo zile zinaungua. Hilo ni tatizo ambalo tumekuwa tukilipata na limepungua kidogo, lakini bado lipo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, na tunatoa wito kwa wananchi kwamba hii miundombinu ni kwa ajili ya sisi hawa hawa, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni lazima tuwe na ule wajibu, tujipe wajibu wa kwanza kuwa waangalifu, la pili kuilinda. Kama unaona kuna moto unawaka sehemu na ni jirani na njia za umeme, basi angalau unaweza kuamsha wenzako mkaenda mkauzima. Lakini kwa ndugu zetu wanaoandaa mashamba pia ni vizuri kuwa waangalifu.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini.
Ni rahisi. Fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.